Hatimaye nchi ya Misri yakanusha mpango wa kuisaidia Ukraine makombora. Misri imekanusha madai yaliyohusishwa nayo ya mpango wa kutoa makombora kwa Ukraine kwa ajili ya kupambana na vita vinavyoendelea nchini humo. Afisa utoaji taarifa kutoka Misri ameeleza kuwa madai si ya kweli na hayana msingi kabisa kwa nchi yake kupitia nyaraka za Pentagon zilizovula. Ukanushaji huo wa chanzo ambacho hakikutajwa jina lake umetajwa na vituo kadhaa vya habari vinavyounga mkono serikali. Aidha, nyaraka hizo zilipatikana na gazeti la Washington Post kutoka kwa karatasi zilizovuja za idara ya ulinzi wa Marekani. Afisa huyo alikanusha taarifa hiyo, akinukuliwa alisema Cairo haikuunga mkono upande wowote katika vita vya Ukraine. Taarifa kutoka huko nchini Misri imekanusha madai yaliyohusishwa nayo na mpango wa kutoa makombora kwa Ukraine kwa ajili ya mapambano na vita vinavyoendelea nchini Urusi. Na taarifa kutoka huko nchini Kongo, kundi la waasi wa M23 kujiondoa maeneo ya mashariki. Kundi la waasi la M23 limetajwa kujiondoa katika maeneo muhimu katika jimbo la North Kivu mashariki mwa demokrasi ya Kongo. Wanajeshi wa kikosi cha kanda Jumuiya ya Afrika Mashariki EACRF watachukua maeneo ambayo waasi hao walisalimu amri, ambao kuibuka kwao tena mwishoni mwa mwaka 2021 kumesababisha vifo vya mamia na maelfu wengine kuyahama makazi yao. Mpatanishi maalum wa Jumuiya ya Afrika Mashariki East Africa Community katika mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Uhuru Kenyatta alisema tarehe 4 Aprili mwaka 2023 M23 watajiondoa katika maeneo zaidi ya North Kivu kufikia tarehe hiyo. Wakati huo huo, duru la nne la mazungumzo yenye lengo la kuleta utulivu eneo la mashariki mwa demokrasia ya Kongo yanatarajiwa kurejea tena hivi karibuni huko Goma, Beni, Uvira, Bukavu na Bunia. Ni taarifa kutoka nchini Kongo. Hatimaye kundi la waasi wa M23 linatarajiwa kujiondoa katika maeneo muhimu katika jimbo la North Kivu mashariki mwa demokrasi ya Kongo. Na aliyenusurika kesi baada ya vita ya pili ya dunia afariki dunia. Mwendesha mashtaka wa mwisho aliyenusurika katika kesi baada ya vita ya pili ya dunia Nuremberg amefariki akiwa na umri wa miaka 103. Benny Francisco Fleiss alikuwa na umri wa miaka 27 tu alipopatikana na hatia ya maafisa wa Nazi kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu. Baada ya kutetea kuanzishwa kwa mahakama ya kimataifa kushiriki uhalifu wa kivita, lengo lililotimia mwaka 2022. Francisco alifariki dunia akiwa na usingizini Ijumaa jioni katika kituo cha kusaidia Boynton Beach huko nchini Marekani, Florida. Akithibitisha kifo chake, jumba la makumbusho la mauaji ya kimbari la Marekani lilisema kuwa dunia imepoteza kiongozi katika harakati za kutafuta haki za waathiriwa na mauaji ya kimbari. Akizungumza na BBC, mwanae Donald Francisco ambaye ni anafanya kazi katika sheria za kimataifa alisema anakumbuka babake kama mtu aliyejitolea maisha yake kujaribu kufanya ulimwengu wenye utu zaidi chini ya utawala wa sheria. Ameona na alikuwa na uzoefu wa mambo ambayo yalikuwa yakitisha sana, ambayo yalichochea shauku ambayo ilimpelekea sio tu mahakamani Nuremberg, lakini kuchochea maisha yake yote, aliambia kipindi cha News Show. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Hatimaye mwendesha mashtaka wa mwisho aliyenusurika katika kesi baada ya vita ya pili vya dunia Nuremberg amefariki akiwa na umri wa miaka 103. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.